Wa mapato kwa wilaya yetu, na ni kata ambayo ilikuwa imesahauliwa kwa sababu iliko karibu na Mpwapwa, lakini wewe umeifungua na kuiunganisha na eneo lote la Kilosa. Mheshimiwa Rais, tumefungua barabara ya Maguha kwenda Nyangala Bondeni. Na hiyo barabara ya Maguha kwenda Nyangala Bondeni, Mheshimiwa Rais, ina muhimu wa kitalii. Hiyo ndio ilikuwa njia ya biashara ya watumwa na biashara ya ndovu, kwa sababu kutoka Maguha unaenda Mamboya. Kwa hiyo barabara hiyo pamoja na kufungua nyingine imeongeza utalii. Mheshimiwa Rais, mji wa Kilosa huu ni mji ambao umekuwa unapambana na mafuriko kwa wakati mwingi sana, na ilikuwa mvua zikinyesha watu wa kata ya Mvumi hawalali. Lakini katika miaka hii ya uongozi wako Mheshimiwa Rais, tumechimba mifereji, tumechimba mitaro, na nithubutu kusema kandarasi alikuwa ni wanawake kutoka Morogoro. Leo hii kata ya Mvumi mafuriko ya mwaka juzi hawakuona hata tone moja la mafuriko. Na sasa tunaendelea na Kasiki, tunaendelea na Magomeni, ikiwa ni pamoja na kuimarisha kingo za mto Mkondoa ambao kila uchao unapanuka. Mheshimiwa Rais, katika sekta ya maji, sekta ya maji ilituletea jumla ya shilingi bilioni 3 milioni 899 kupitia RUWASA kwa ajili ya utekelezaji wa maji kule Ludewa milioni 800, Lumbiji milioni 300 na Mvumi milioni 700. Na kwa upande wa mji wa Kilosa unaosimamiwa na MORUWASA tumepata shilingi bilioni 15 milioni 346 kwa ajili ya mradi wa maji kutoka mto Ilonga kuyaleta maji katika mtaa wa Manzese wa hapa Kilosa ambao na mimi pia naishi, na mimi pia na hiyo adha ya maji, lakini tayari umetoa fedha ili tupate maji. Lakini pia kwa upande wa Dumila tumeweza kujenga visima kwa jumla ya shilingi milioni 526. Bado tatizo lipo, lakini mikakati ya kulitatua inaendelea. Mheshimiwa Rais, sekta ya umeme vijijini. Jimbo la Kilosa lina vijiji 82 na katika hivyo ni vijiji 16 tu vilikuwa na umeme. Wewe umehakikisha vijiji vyote vilivyobaki 66 leo vina umeme. Sasa kazi yetu kama ilivyo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 25-30 ni kupeleka umeme kwenye vitongoji. Mheshimiwa Rais, katika sekta ya kilimo tunakushukuru kwa kutoa jumla ya shilingi bilioni 7 milioni 800 kwa ajili ya skimu ya umwagiliaji ya Ludewa. Mvua za mwaka jana zimeleta hitilafu, lakini tayari marekebisho yanafanywa. Manake sasa tuna skimu kubwa ya Mvumi ambayo umeikarabati kwa zaidi ya bilioni 2 na skimu ya umwagiliaji wa maji ya Ludewa. Na katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, Kilosa umeipangia kuongeza skimu nyingine za umwagiliaji. Tunakushukuru sana. Sekta ya mawasiliano ya simu za mkononi vijijini. Mheshimiwa Rais, miongoni mwa mambo ambayo hutaamini yamewafanya watu wa vijijini sasa wawe mjini ni simu ya mkononi. Tofauti yao wa vijijini na sisi, wao wanaitumia kwa tija za kiuchumi, kujua bei za mazao, miamala ya simu, kununua bidhaa. Na katika hilo Mheshimiwa Rais tunakushukuru, umetupa minara ya simu 21. Minara ya simu 21. Na katika hiyo Mheshimiwa Rais, minara miwili ya simu ndio mirefu kuliko yote Tanzania. Mnara wa simu ya mkononi wa Twatwatwa na mnara wa simu wa Luemba katika Twatwatwa kata ya Parakuyo na Luemba kata ya Kidete. Lakini maeneo ambayo yalikuwa mbali kabisa ya Mfuruni, Idete, Uponela, Lumbiji na Unone sasa yana minara ya simu. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa viwanda tunashukuru sana kuwa na kiwanda cha sukari pale Mkulazi Mbigili. Kiwanda kile kimeongeza hadhi ya mji wa Dumila. Mji wa Dumila sasa una watu wengi na unaanza kuipiku Kilosa. Na ndio maana Mheshimiwa Rais tunashukuru kabisa. Ndani ya ilani tumezungumzia hii ya sasa upimaji wa miji midogo. Tunaamini kabisa Dumila itafaidika na hilo ili uwe ni mji uliopimwa kama ambavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema. Mheshimiwa Rais, hayo yote umeyatekeleza. Na ndio maana tunasema hatuna deni katika miradi. Na leo umekuja kutoa ahadi nyingine za mwaka 25 hadi 30. Na ndugu zangu wa Kilosa, nawaomba kwa dhati kabisa, nitakapomalizia hilo nitakalowaambia mlizingatie. Nimeipitia ilani, ina mambo mengi mazuri ya Kilosa, mengine nisiyaseme kwa sababu kiongozi yupo.
Lakini nitayasema mawili ambayo jana ameyasema Morogoro. Moja, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa uamuzi wa kujenga soko la kisasa hapa Kilosa. Soko la kisasa linajengwa Kilosa. Lakini tukushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuamua kujenga maghala matano kama ulivyosema jana katika ushoroba wa SGR. Tumechonga barabara mbili kuingia katika bonde la Kisaki hapa Kilosa Magomeni. Lengo letu hicho ndio liwe eneo la kuzalisha mboga mboga nyingi za kusafirisha nje, lakini baadaye kujenga viwanda. Na huko Kisaki, Mheshimiwa Rais, ndiko alikotoka Mndewa Kutukutu. Hawa Wasagara Mndewa wao walikuwa mwanamke anaitwa Kutukutu, ndio alikuwa anatawala hawa. Hawa wakina Mbumi walikuwa ni watoto wake, amewaga.